Wanawachuoni pia wameigawanya katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza, kumdhulumu mtu, wakasema ama kudhulumu chake, haki yake, istahiki yake, milki yake au cha kwake kwa ujumla. Na hii ndio dhulma ambayo wengi tunaijua. Mtu amekudhulumu mali, akakudhulumu pesa, akakudhulumu kiwanja, akakudhulumu nyumba. Wanawachuoni wanasema kumdhulumu mtu kumegawanyika katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza, kudhulumu mali yake, haki yake, stahiki yake, nyumba yake, kiwanja chake na vile anavyovimiliki kwa ujumla. Aina ya pili wengi wetu hatuijui. Kumdhulumu mtu kuko aina mbili. Aina ya pili, kudhulumu heshima yake na kuingilia katika ardhi yake. Aina hii iliyoenea zama hizi na wengi hatujui ya kuwa kuchafua heshima ya mtu, kumtia mtu doa na dosari, kumsingizia, kumtukana, kumpaka matope ni katika dhulma nzito kabisa anazofanya mtu kwa mtu. Wakati huo wanawachuoni wakasema dhulma sasa zipo katika mafungu makuu matatu. Sikiliza vizuri sana. Al-Imamu Al-Baghawi anatupokelea maneno haya ya mmoja katika wanawachuoni katika wema waliopita, Al-Hasan Al-Basri, katika kitabu cha Al-Imamu Al-Baghawi fi Sharh Sunna, mujalladi wa 14 ukurasa 363, anasema qala Al-Hasan, amesema mwanawachuoni Al-Hasan, dhulma zipo katika mafungu makuu matatu. Sikiliza vizuri. Baada ya kuzungumzia aina za dhulma, sasa tunazungumzia vigawanyiko vikuu vitatu vya dhulma. Al-Hasan al-Basri anasema dhulmun. Al-Hasan al-Basri anasema dhulmun yaghfiruhu Allah. Kigawanyiko cha kwanza ni dhulma ambayo Allah yuko tayari kuisamehe. Dhulma gani hiyo? Ni dhulma baina ya mja na Mola wake. Pindi mja anapomkosea Mola wake kwa kuacha kuswali, kwa kunywa pombe, kwa kuzini, kwa kufanya maovu mbalimbali, aina hii ya dhulma, mja kama ataamua kurudi kwa Mola wake na akatubia, Mola yuko tayari kuisamehe aina hii ya dhulma. Kigawanyiko cha pili, wa dhulmun la yaghfiruhu Allah, ni dhulma ambayo Allah hayuko tayari kuisamehe. Subhanallah, dhulma gani ambayo Allah hayuko tayari kuisamehe? Na hili kalisema katika Suratu Nisa mara mbili mfululizo, dhulma ya shirki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika ya Allah hayuko tayari kusamehe dhambi ya shirki. Muda wa kuwa mtu amekufa na dhambi ya shirki duniani hakuweza kuiacha wala kutubia kwa Mola wake wala kurejea kwa Mola wake. Tahamaki, mtu amekufa na shirki, Allah hayuko tayari kuisamehe dhulma hii ya shirki, muda wa kuwa mtu amekufa na shirki. Lakini fanya ufanyavyo shirki mpaka uchupe mipaka. Siku ukiamua kurudi kwa Allah na ukaleta taubatan Kuiacha ipite hivi hivi bure bure. Ameapa mwenyewe kula sahani moja na dhulma ile. Ameapa yeye mwenyewe atamulika tochi yake aina ya dhulma ile. Dhulma gani sasa hiyo ambayo Allah haiko tayari kuiacha? Wanawachuoni wakasema dhulmul insani lighairihi, dhulma ya mtu kumdhulumu mwenzake. Yani aina ya kwanza ya dhulmu ya kujidhulumu mwenyewe kwa kufanya maovu machafu mpaka uvundo mpaka unanuka, ukirudi kwa Allah ukajutia ukalia machozi ya damu kabisa, yuko tayari kukusamehe. Aina ya pili ya dhulma haiko tayari kuisamehe ni dhulma ya shirki. Aina ya tatu ya dhulma, dhulma ambayo haiko tayari kuiacha na anaisimamia mwenyewe, ni dhulma ya mtu kumdhulumu mtu. Walidhalika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, babani muajjalani uqubatuhuma, babani, milango miwili, makosa mawili, madhambi mawili, Allah ameahidi adhabu yake ataileta hapa hapa duniani mapema, na akhera atawasubiri wahusika. Babani muajjalani uqubatuhuma, madhambi mawili, makosa mawili, Allah ameahidi ataharakisha adhabu zake hapa hapa duniani kabla ya akhera. Wala adhabu al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun, na adhabu ya akhera ni kubwa zaidi lau wangelijua hilo. Ni madhambi gapi mawili? Ni madhambi gani mawili ambayo Allah adhabu yake na hukumu yake ataitoa mapema hapa duniani na akhera pia? Albaghyu, dhulma. Malipo yake ya kwanza ni hapa hapa duniani na akhera mziki utakuwa ni mnene. Aina ya pili, waluquq, na mtu kuwaasi wazazi wake wawili. Ukiwaasi wazazi wako wawili, malipo utaanza kulipwa hapa duniani na akhera pia. Ukiwadhulumu watu hapa duniani, malipo utaanza kupewa hapa hapa duniani na akhera pia. Sasa sikilizeni jinsi gani dhulma ilivyokuwa ni kitu kibaya mno. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2577, Allah mwenyewe ametoa tamko zito ya kwamba hii dhulma kwake yeye ni miko, yeye mwenyewe amejicommit, commitment, ametutangazia waja wangu, mimi Mola wenu ni miko kudhulumu na ni haramu kudhulumu. Allah, jambo zito kabisa. Allah mwenyewe ameiharamisha dhulma juu ya nafsi yake na ukubwa wake, na kuwa yeye ni muumba, yeye ndo kila kitu, mwenye uwezo asiyewezekana. Lakini anatuambia cha kwanza, dhulma kwangu ni haramu kabla kuiharamisha kwenu. Ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, enyi waja wangu, hakika yangu mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu mwenyewe, sitodhulumu mimi. Waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, na nimeifanya dhulma kuwa ni haramu kwenu nyinyi, basi msidhulumiane. Hili kwa kweli sijawahi kuliona katika maisha yangu wala kulisoma. Allah jambo analiharamisha kwanza kwake, kisha Anaiharamisha kwetu kama dhulma. Fataala alana litasmaa walitaarifa addua alladhi yashuqu alghamama qabla as-samaa. Njoo sasa uisikie ile dua ambayo inachanja mbuga, inachanja mawingu, inachanja mbingu saba, ikitoka katika kinywa cha muhusika, hata awe cha pombe, hata awe ananuka kwa madhambi, muda wa kuwa ana haki na amedhulumiwa, dua hiyo inatoka kama cheche ya moto kutoka katika kinywa chake inakwenda mpaka mbinguni. Al-Imamu Tirmidhi katika sunani yake anatupokelea hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa nambari 3598, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu, dua zao hazitorejeshwa na Allah. Wakishamlalamikia Allah, dua inakwenda kupokelewa kwa mikono miwili. Subhanallah. Sikiliza sasa, mtu wa kwanza ni nani? Al-Imamu al-Adil. Mtu wa kwanza kiongozi mwadilifu, akinyanyua mikono yake mbinguni, dua yake ni papo kwa hapo, tit for tat. Mtu wa pili, wasaimu hatta yuftira, na mtu aliyefunga dua atakazoomba Allah anazipokea papo kwa hapo hadi atakapofungulia. Na mtu wa tatu, nasikilizeni sigha, structure aliyoitumia Bwana Mtume kwa mtu wa tatu. Anasema na mtu wa tatu, wa da'watul madhlum, na dua ya mtu aliyedhulumiwa. Yarfa'uha Allahu fawqa al-ghamam, Allah mwenyewe anainyanyua, anaibeba mwenyewe juu ya mawingu, inapasua mawingu. Kama hili halitoshi, anatoa oda kwa malaika wote wa mbingu saba, watuftahu laha abwabu samaa, anatoa oda Allah, milango yote ya mbingu iwekwe wazi, kuna dua ya mtu aliyedhulumiwa ipo njiani. Subhanallah. Kama hili halitoshi, Mola kisha iona hii dua inakuja kwake, anatamka maneno mazito sana, anasema wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin, ninaapa kwa utukufu wangu. Mola anaapa, ninaapa kwa utukufu wangu, kwa uzito wangu, kwa kukamilika kwangu, uliyenitumia salamu za manunguniko na huzuni, umedhulumiwa, ninakuahidi nitakunusuru hata kama baada ya muda, hata kama sio sasa hivi, lakini nimeshalipokea, nitakunusuru hata baada ya muda fulani. Allahu akbar. Kama hili halitoshi, ndugu zangu, al-Imamu Al-Hakim katika kitabu chake cha Al-Mustadrak anatupokelea hadithi kwa nambari 81. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kukokoteza na kusisitiza uzito, ukubwa wa dua ya mtu aliyedhulumiwa, Bwana Mtume anasema ittaqu dhulma, ittaqu da'awati almadhlumi.
Kwani dua ya mtu aliyedhulumiwa ikifyatuka inafyatuka kama cheche za moto kuelekea mbinguni. Subhanallah. Na Alimamu Tabarani katika Al-Kabir anapokea naye hadithi nyingine ya ajabu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi nambari 3718, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ittaqu da'wata almadhlum, ogopeni sana dua ya mtu aliyedhulumiwa, fa innaha tuhmalu ala alghamam, dua hiyo inabebwa na malaika juu ya mawingu. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, Allah atasema kabla ya dua kwa kufika kwake, wa izzati wa jalali, ninaapa kwa utukufu wangu, ninaapa kwa ukubwa wangu, ninaapa kwa ukamilifu wangu, la ansurannaka walau ba'da hin. Uliyedhulumiwa na ukanishtakia mimi nitakunusuru hata kama itakuwa baada ya muda. Al-Imamu al-Bukhari naye anatupa picha iliyotokea mbele ya Muadh ibn Jabal katika sahihi yake hadithi nambari 2448. Al-Imamu Muslim pia ameipokea kwa hadithi nambari 19. Anna nabiya sallallahu alayhi wasallam ba'atha Muadhan ila al-Yaman, bwana Mtume alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yaman, alimwambia Muadh, wasia wa mwisho ninakusindikiza nao, ittaqi da'wata almadhlumi, ogopa sana dua ya mtu aliyedhulumiwa, fa innaha laysa bainaha wa baina Allahi hijab, kwani hakika ya dua ya mtu aliyedhulumiwa hakuna kizuizi baina yake na baina ya Allah, inakwenda moja kwa moja. Dua ya mtu aliyedhulumiwa, ndugu zangu, kwa taarifa yenu, hata akiwa ni kafiri, hata akiwa ni kafiri, muda wa kuwa amedhulumiwa kwa namna moja ama nyingine, Muumba anasema nitaipokea dua ya kafiri aliyedhulumiwa. Alimamu Ahmad anatupokelea riwaya hii katika musnadi yake, hadithi nambari 12549, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ittaqu da'wata almadhlumi wa in kana kafira, ogopeni sana dua ya mtu aliyedhulumiwa hata kama ni kafiri. Fa innahu laysa dunahu hijabun, kwani dua hiyo hakuna baina yake na baina ya Allah katika kumfikia Allah, hakuna kizuizi, itafika mpaka kwa Allah. Kuonyesha kwamba dhulma ni mbaya sana. Allah anaahidi ndani ya Suratu Nisa kuanzia aya nambari 168 hadi 169 ya kuwa waliodhulumu wote atawaongoza katika njia ya moto wa Jahannam. Subhanallah. Allah anasema, innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada wa kana dhalika ala Allahi yasira. Hakika wale waliokufuru na wakadhulumu, hakuwa Allah mwenye kuwasamehe wala mwenye kuwaongoza katika njia Kiyama, isipokuwa anaahidi kuwaongoza katika njia ya Jahannam na watakaa humo milele, na hilo kwake yeye Allah ni jambo jepesi mno. Kama hili halitoshi, Allah katika Suratul Kahfi anaahidi na ametupa picha ya namna ya vijiji mbalimbali alivyoviteketeza kwa sababu ya dhulma. Aya maarufu kwa wale wote wenye kuisoma Suratul Kahfi kila Ijumaa. Allah anasema, watilkal qura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna limahlikihim maw'ida, na miji hiyo tuliwaangamiza walipodhulumu, na miji hiyo tuliwaangamiza walipodhulumu, na tukawawekea muda maalumu ya kuwaangamiza kwao. Dua ya mdhulumiwa, hata kama ni cha pombe, muovu kweli kweli, Allah anasema ataipokea. Subhanallah, inawezekana kabisa dua zake zingine zisipokelewe kwa sababu ya madhambi yake, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal abda la yuhramu min arrizqi lidhanbin yusibuhu, wakati mwingine mja anaweza kuharamishiwa riziki yake kwa sababu ya madhambi anayoyafanya. Anaweza kunyimwa mengi kwa sababu ya madhambi yake, lakini akidhulumiwa, akinyanyua mikono yake mbinguni, hata kama ni muovu, Allah anaahidi kuipokea dua yake. Nenda katika Musnad ya Imamu Ahmad mujalladi wa 14 ukurasa 398. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaposema, da'watul madhlumi mustajabatun, dua ya mtu aliyedhulumiwa ni yenye kujibiwa na Allah. Wa in kana fajira, hata kama atakuwa ni mtu muovu, fafujuruhu ala nafsihi, uovu wake utabakia pale pale kwake, lakini Allah lazima msikilize kwa dua yake kwa kuwa amedhulumiwa. Hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika kuku jazia zaidi, nenda katika Sunan ya Imam Abi Dawud hadithi nambari 1536 na katika Jamiu Tirmidhi hadithi nambari 1905. Sikiliza tena Bwana Mtume akisisitiza, akikokoteza, akipigilia msumari wa moto dua za watu waliodhulumiwa. Bwana Mtume anasema thalathu da'awatin mustajabat, thalathu da'awat mustajabat, dua za aina tatu ni zenye kujibiwa na Allah. La shakka fihinna, dua hizo hazina kabisa mashaka katika kujibiwa kwake. Dua ya kwanza, Bwana Mtume anasema da'watul madhlum, dua ya mtu aliyedhulumiwa. Dua ya pili, wa da'watul musafir, na dua ya msafiri. Na dua ya tatu, wa da'watul walidi liwaladihi, na dua ya mzazi kwa mtoto wake. Dua hizi tatu Bwana Mtume anasema hazina mashaka kabisa katika kujibiwa kwake. Kama hili halitoshi, ndugu zangu, Bwana Mtume anatupa bishara njema, anatuambia wala tusisikitike juu ya dhulma mbalimbali tunazofanyiwa hapa duniani. Polisi za Allah, taratibu za Allah, mipango ya Allah. Anaahidi Allah kaweka mwenyewe utaratibu huu, wenye Dhulumu siku zote anawaregezea kamba na anawapa muda waendelee kudhulumu na kudhulumu, lakini saa yao itakapofika, hakika maangamivu na maangamizi yatakuwa ni makubwa sana. Kipi sasa alichokisema Bwana Mtume na kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa azimina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warham Allahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimin ajma'in, amin ya rabbal alamin. Ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu juu ya kumcha Allah jalla fi ulah, na namwomba Allah atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, na atulipizie kisasi juu ya madhalimu wote hapa duniani na akhera pia. Ndugu zangu, sikiliza sasa mipango ya Allah. Unaweza kusema kumbe dua ya mtu aliyedhulumiwa hata akiwa muovu Allah ameahidi kuipokea. Kumbe nilikuwa naishuku nafsi yangu, nadhulumiwa sana, dukani kwangu chuma ulete, mara naibiwa, mara navunjiwa, mara jamaa zangu wa karibu wanafanya wanaungana katika kunihujumu. Nimeshalalamika sana kwa Mola wangu hanisikii, itakuwa mimi na majanga yangu ndio maana Mola hataki kunisikia. Kwa taarifa yako, hata uwe na majanga juu ya majanga, muda wa kuwa umedhulumiwa na ukamshitakia hakimu wa mahakimu, bingwa wa mabingwa, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, maovu yako anasema ni ya kwako, lazima atakusikiliza na kuitikia dua yako. Lakini katika polisi za Allah wakati mwingine hafanyi papo kwa hapo. Umenyanyua mikono Ijumaa hii ukatarajia alasiri, magharibi, majibu ya dua hiyo. Hapana, inna Allaha yafalu ma yasha, inna Allaha yafalu ma yurid, fa'alun lima yurid. Mwachie yeye, na iko siku dua yako matunda yake utayaona. Lakini lingine kubwa, kumbe Bwana Mtume anakwambia madhalimu huwa wanaachiwa kwanza kwa raha zao wajiachie. Manake uweze kujiuliza inakuwaje? Sijui Waislamu kule Palestina wanauawa tu, kinaleta nyao, kinaleta sijui nini, mbona Allah hatusikilizi? Kumbe bwana, nidhamu ya Allah na taratibu za Allah huwa anawaregezea kamba wafanye zaidi na zaidi. Sikiliza sasa, kama alivyosema Imamu al-Bukhari anaipokea hadithi hii katika sahihi yake kwa nambari ya 4686 na al-Imamu Muslim anaipokea katika sahihi yake kwa nambari ya 2583, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allah azza wa jalla la yumli lidhalimi, hakika ya Allah mtukufu huwa anampa dhalimu muhula, huwa anampa muda dhalimu, huwa anamrefushia kamba dhalimu, hatta idha akhadhahu lam yuflithu, Mpaka pale atakapoamua sasa kumkamata, kumshika, kumwangamiza, hatochurupuka akishaingia katika mikono ya Allah jalla fi ula. Thumma qaraa sallallahu alayhi wasallam qawlahu ta'ala, kisha Bwana Mtume akasoma kauli ya Allah, anawaambia masahaba zangu, aya hii katika suratu Hud hamuijui. Allah anasemaje? Allah anasema wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid. Na hivi ndivyo ilivyo, na hivi ndivyo ilivyo kushika kwa Mola wako, kukamata kwa Mola wako, kuangamiza kwa Mola wako. Pindi atakapoona kijiji kimechupa mipaka, atakapoamua kukishika na kukitia mkononi, ili hali ni madhalim, hakika ya kutesa kwake na kuadhibu kwake ni kukali sana. Na salamu kwa watu waliodhulumu wenzao hapa duniani. Suratu Shuara mwishoni, Allah anawaambia madhalim, wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun, na watakuja kujua wale waliodhulumu siku hiyo ya Kiyama mageuko gani watakayogeuka, mwenendo wao utakavyokuwa. Watakuja kujua hali yao halisi watakapoiona siku ya Kiyama kwa dhulma mbalimbali walizowafanyia waja wa Allah. Katika Suratul Furqan anaahidi kuwaonjesha adhabu kali wenye kudhulumu waja wake, akasema waman yadhlim minkum nudhiquhu adhaban kabira, na atakayedhulumu miongoni mwenu basi tutamwonjesha adhabu kubwa kabisa. Katika Suratu Shura anatuambia wadhalimuna ma lahum min waliyin wala nasir, na madhalim waliodhulumu watu duniani akhera hawatokuwa na watetezi wala vipenzi wala wakuwanusuru au